Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi yake. Kumbe mwanamke ana nguvu kuliko mwanamume. Halo. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa mwanamume akapatikana kwa matope, kwa mavumbi. Mwanamke akapatikana kwa mfupa. Nani mwenye nguvu? Ya wanawake, tulindeni basi. Tulindeni basi.
Amen.
Mtubebe jamani, mtubebe. Halo. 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 Unajua wewe unaweza kusema mimi mume wangu makahaba huko anamchukua. Ngoja nikwambie, akifika kule. Unasikia siku hizi wanaweka na vitunguu saumu kwenye maji. Hey, wanaweka na limao. Hey, wanaweka na perfume. Wale mtu akifika pale. Hey. Hey. Anakatiwa na nyanya na karoti. Halo. Unakuta kabinti ni kadogo, libaba ni mtu mzima. Unakuta kale kabinti kanambia, panda mgongoni baba. Panda mgongoni. Una sura nzuri baba. Afu baba akisikia unasikia sawa. Chukua pesa huko. Zingine vipo huko. Wewe unakuja kwa chote jicheki silver. Toka kwa chini. Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka. Wewe unataka mpetipeti mume wako kama na kitabu, kipetipeti kile kitabu.
Ndio.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Wewe unaona mume wako akifanya hivi, hali yeye inachafuka, nunua vile vya kwa haya vitu. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Sawa?
Amen.
Mume wako pia ananuka jasho. Hii. He? Ni nani? Umtupe. Akifika sehemu anapigwa unyunyu, unyunyu ule wenyewe ule unyunyu ule. Kama anauzaga balia ule. Ule unyunyu wenyewe anaenda akipita. Hey, baba ananukia vizuri jamani, kama chocolate. Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Wewe akija kwako tuambia, beseni kubwa ile. Anaoshwa. Hey. Na wanawake wa siku hizi walishajua. Hey, anaambia baba tena kujionyesha baba. Nimezaa mtoto wangu mkubwa. Hey, wewe nyumbani huko unaonekana ni bibi. Hey, hey. Hey, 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 hey. Ndugu. Baba Wakatani akasema wanaume ni bidhaa adimu. Halo?
Amen.
Kwa wanaume ni bidhaa adimu.
Amen. Ndio.
Akatuma ile ya upepo wa kisulisuli akapokea muujiza. Haleluya.
Amen.
Alitoa hiyo ilivuma sana. Wewe na kwako. Pepo inaletwa na upepo, upepo pia tena unapeperusha. Haleluya.
Amen.
Yesu akuletee wa kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu akuletee wa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna vitu ambavyo kwa haya maisha ya kawaida tunavyo kuliko kukaa mwanamke mwenye kelele ndani. Wanaume kitu ambacho hawapendi ni kelele. Mwanamume anapenda sauti nyembamba, sauti nzuri, sauti ya kupendeza. Halo. Sio kila wakati unaweza kumweleza mume wako. Kuna kipindi furahia hata kama umekuuzi. Ni kweli hiyo wanawake hawezi kutunza siri kwa sababu wewe mwenyewe ni siri. Halo. Lakini kuna kipindi mstari basi Biblia inasema mstari ni kweli amekuja ameshtua kidogo mstari. Mpaka umwambie mbele za watu, umeelewa tena? Usiniguse. Anafanyia hivi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Biblia inasema kwamba mwanamke atamtakasa mume wake. Yaani wewe utamuokoa mume wako. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mwenye akili anajenga nyumba kwa mikono yake.
Ndio.
Sijaona Biblia inasema mwanamume, mwanamke. Alafu nyinyi wanawake ndio mna nguvu kuliko wanaume.
Ndio.
Hivi nadhani kama mwanaume angekuwa anabeba mimba ingekuwaje? Ingekuwaje? Wewe unatembea na mtu tumboni miezi 9. Ukute sasa mapacha inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe jiulize swali moja tu. Mume wako unaweza ukamwachia watoto wako ukawakuta hawajaoga, lakini wewe kazini unaenda, nyumba inasafishwa na watoto wanakula.
Makofi makubwa kwa ajili ya wanawake. Kwa ajili ya wanawake, piga makofi. Wewe umepiga makofi.